Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mada leo inasema ukistuka tu usingizini, basi soma dua hii. Soma dua hii. Wallahi, chochote utakachokiomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa. Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa ni vyema ukaisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, shida zako. Wallahi lazima uende ukaone maajabu, na uende ukaone muujiza mkubwa, na uende ukaone ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikuelekeze dua ya muhimu sana ambayo kaifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla sijakuletea dua hiyo, kuna jambo kubwa sana nataka nikuelekeze kwamba kwanza, na kisha baada hapo niingie nikuelekeze hiyo dua, UKISTUKA tu usingizini nini ukifanye. Ndugu zangu Waislamu, kuna ile dua au adhkar au dhikri aliyoileta Nabiullahi Yunus alayhi salam. Nabii Yunus mkasa wake ni mkubwa na ni mzito, watu wengi tunaofahamu. Na alimezwa na samaki, alikaa ndani ya samaki, tumbo la samaki Nabii Yunus alayhi salam. Lakini ndani kuna maneno maarufu mashuhuri ambayo kila mmoja anayajua. Sheikh, mimi nataka nikupe faida kwanza neno hili kabla sijaenda kukuelekeza ile dua. Nataka nikuelekeze dua hii ya Nabiullahi Yunus alayhi salam. Kama mimi na wewe tuna dhiki na maisha magumu, muda mwingine unahangaika, unaenda kutafuta riziki, lakini maskini Mungu kinachopatikana hakuna. Ziko familia leo maskini Mungu kula imekuwa ya shida sana, watu wanakula raka moja au raka mbili. Ziko wako baadhi, tuko baadhi ya watu leo maisha yetu yamekuwa ni ya chini ya duni sana. Wallahi, kama utashikamana na dhikri hii na ukaifanya ikawa kama ndio uradi wako, Mwenyezi Mungu anakwenda kubadilisha hali zetu mimi na wewe. Wallahi nakwambia, kama uamini, shikamana na dhikri hii kabisa. Lakini inawezekana shida yako sio kipato, pengine uwezo unao na kila kitu, lakini unaandamwa labda na kesi, matatizo na kuandama kwa kesi makubwa makubwa na kuandama. Shekhe, kama una kesi, fanya uradi huu, fanya dhikri hii, ifanye angalau mara 1000 kwa siku. Mwenyezi Mungu atakutoa katika jambo zito lilokuwa nalo, jambo kubwa lilokuwa nalo. Allah anakwenda anakutoa. Mimi ninazungumza hapa mwenyewe nilipata na mtihani mzito sana shekhe, sana, ambao nisingependa kuuelezea kiundani, lakini wallahi nilikuwa ninasoma hii kwa siku mara 1500. Mwenyezi Mungu alionyesha muujiza yake, Mwenyezi Mungu alionyesha ukubwa wake, akanitoa katika mazingira na hali iliyokuwa ngumu sana, hali ambayo pengine ningepoteza maisha yangu kabisa kabisa. Ilikuwa mazingira magumu, lakini hii nilikuwa naifanya kwa kila siku mara 1500, hasa katika nyakati za usiku. Allah akanitoa katika hali kama hiyo. Maneno yenyewe ni haya, ni kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yakamate sana maneno haya, wallahi, kwa jambo lolote, kwa shida yoyote, kuna jambo ambalo kwamba ni zito kwako wewe, ambalo huna uwezo nalo, yani umefanya kila njia lakini wapi, imeshindikana, basi mkabidhi Mwenyezi Mungu kwa kusema neno hili. Na kwa maelezo ya Mtume Muhammad anasema hakuna muumini, hakuna Muislamu ambaye atakayeomba dua hii akasoma kama alivyosoma Nabiullah Yunus alayhi salam, alafu Allah asimtoe katika dhiki, Allah asimtoe katika shida. Haipo mtu kama huyo. Cha msingi tu isome hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, isome hali ya kuwa kama vile Mungu unamuona mbele yako. Mimi binafsi yangu dua hii adhkari hii, yuko mtu nimemfanyia shekhe, alikuwa na jambo zito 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 sana sana. Yeye bwana haishi hapa, lakini anaishi Kongo, Na wala hatujawahi kuonana usoni hata siku moja. Ama naona tu klipu zangu, akanipigia simu akanifahamisha jambo lake, ikawa nampigia simu usiku, tunafanya dua hii. Ilikuwa tunafanya majira saa 7, saa 8, saa 7, saa 8. Na namwambia jitahidi usilale, muda huo nakupigia simu, nampigia tunafanya. Allah alimtoa katika hali ngumu, katika jambo zito, Mwenyezi Mungu akaenda akamtoa. Hii ndio nataka nikupe kwanza kwa haraka haraka, ichukue na nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Sasa twende katika dua ambayo leo ninakusudia kuifanya, ambayo UKISTUKA usingizini basi soma dua hii, alafu mwambie Mwenyezi Mungu haja yako. Na kabla sijasoma, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale ndugu zetu ambao mara kwa mara wanatulipia bando letu la wifi kwa ajili ya kuendeshea shughuli zetu hizi za dawa hapa, mada mbalimbali katika YouTube. Unajua katika YouTube utarusha video ndefu ambazo zinakula bando sana. Kwa bila wifi inakuwa ngumu kuendesha shughuli zetu. Kwa kila mwezi kuna watu tukisema wanatulipia. Na sasa hivi bakia siku moja, kwa maana tarehe 13 itakuwa bando letu linakuisha hili, ambayo itakuwa ni Jumamosi. Kwa niombe tena Waislamu, kama wale wengine ambao walikuwa wanatoa wanatulipia, ambao majina yao tunayo na mara nyingi tunayaandika majina yao, kila siku ya Ijumaa tunawafanyia dua, Mwenyezi Mungu anawasaidishie mambo yao kwa kujitoa kulipia gharama hii na kuendesha shughuli zetu hizi. Kama atapatikana mtu mwingine wa kulipia ambayo Jumatatu hapo Jumamosi itakuwa linakwisha, basi naye tutamuunganisha katika watu hawa biidhnillahi taala. Na kwa mwezi nalipia shilingi 70,000, nalipia 70,000 unlimited bando la mwezi mzima kwa ajili ya kulipia wifi. Atakayekuwa tayari basi atanitafuta, takwenda kufanya hivyo inshallah. Twende katika hadithi ya Mtume Muhammad sasa, ambaye ameieleza kwa mtu ambaye kalala kisha akastuka usiku nini akifanye. Na nambari yangu ya simu ni 0713 81 11 46. Hiyo ni Yas au Tigo, na Vodacom ni 0793 052 052, 0793 052 052. Mtume anasema man taharra min al-laili, yeyote ambaye kalala alafu akastuka au akaamka usiku, basi aseme maneno haya, aseme la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Narudia tena maneno haya. Mtume anasema yeyote ambaye amelala alafu akastuka akaamka usiku, basi aseme maneno haya, aseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Basi akiyasema maneno haya, Mtume anasema mtu huyo akiomba chochote atakachokiomba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa mtu huyo. Haya ni maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa hasemi kwa matamanio yake, anayosema ni wahyi ambao Mwenyezi Mungu anakuwa anamfunulia. Kwa tumeelezana siku ya leo, tumepeana faida hizi ili watakayeweza basi kuamka, akiamka usiku, akistuka usiku, basi na aseme maneno haya. Na kama utaweza, mfano ukastuka tu usiku ukachukua udhu wako alafu ukaswali rakaa mbili salatul haja, kisha ukasema maneno haya, itakuwa ndio bora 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 zaidi. Lakini ukishindwa kuswali, basi ukistuka tu usiku yaseme maneno haya. Baada ya kuyasema, basi mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako. Allah atakwenda kukuondoa katika majanga mazito, katika yale ambayo kwamba wewe yamekushinda, basi Allah atakwenda kuondosha biidhnillahi taala. Inshallah, kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa lingine lijalo, kipindi kijacho cha adhkar na dua, na pamoja na hutuba za Ijumaa na swala za Ijumaa kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV bibarakatillahi taala. Na usiache kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata faida kubwa kwa darasa na mada mbalimbali tunazozitoa katika vipindi vyetu. Lakini vile vile usisahau kulike darasa zetu, na hata kama una comment yote unaweza ukaacha hapo chini, tutakwenda kujibu biidhnillahi taala. Insha Allah, wabillahi tawfiqi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.